Ihdina sirata almustaqima, aya ya 6. Hii ni dua mtu huwa anaomba, anamuomba Allah, ihdina sirata almustaqima, tuongoze njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka inafafanuliwa na maneno ya mwenyewe anayesema sirata alladhina, njia waliopita wale watu ambao an'amta alaihim, we Allah umewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Ihdina, hii ni dua anaiomba mtu mwenye kusali, tuongoze, tupe hidaya, sirata almustaqima, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, sio njia ya kutoka Meli Sita kwenda mjini. Ni mwenendo wa maisha ambao Allah anaukubali, halafu unauainisha mwenendo wenyewe au njia yenyewe. Sirata alladhina, njia ya wale watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha kwao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala sio njia ya waliopotea. Kwa hiyo njia iliyonyooka ni mwenendo wa watu wema. Imetafsiriwa katika sura ya 4, Suratu Nisai. Allah amesema kule, waman yuti llaha wa rasulahu, yoyote anayekuwa mtiifu kwa Allah na mtume wake, anajua maagizo haya yanatoka kwa Allah Mola aliyeniumba, kwa hiyo sina budi niyatekeleze, niyafanyie kazi. Tafsiri ya maagizo haya kaitoa mtume wake aliyemtuma. Kwa hiyo mtume kasema hivi, siwezi kumkiuka mtume. Taa ya Muislamu kwa Allah na taa ya Muislamu kwa mtume wa Allah ni lazima, na kumtii mtume sawa sawa alipokuwa yupo yuhai na sasa hayupo. Kama wewe ni Muislamu umejisalimisha kwa Mola wako, aliloagiza mtume huna budi, lazima ulikubali na utii, ulitekeleze. Sasa aliyowaneemesha Allah kasema ni watu watiifu. Waman, na mtu yoyote ambaye, waman yutii llaha wa rasulahu, mtu yoyote ambaye anakuwa kwenye tabia yake ni mtiifu kwa Allah na mtume wake, anafuata maagizo ya Allah na maagizo ya mtume. Faulaika, watu kama hao, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale watu ambao Allah kawaneemesha, ambao maisha yao ya duniani ni taa tu kwa Mola wao. Ukijilazimisha na wewe kuwa mtiifu, unaorodheshwa pamoja na hao watiifu. Kwa hiyo njia ya utiifu ndo njia ya watu aliowaneemesha Allah, kawaongoza kwenye haki na wakaishi nayo hiyo haki mpaka wakaondoka duniani. Minan nabiyina, aliowaneemesha Allah ni miongoni mwa manabii, wale mitume aliyowapa wahi, wasiddiqina, na watu wa kweli waliowakubali kwa dhati bila khiana hawa manabii, washuhadai, na watu waliokufa mashahidi, wameondoka duniani, sababu ya kufa kwao ni dini ya Allah, wameitumikia na ikawa sababu ya kufa kwao ni dini. Wasalihina, na watu wema ambao waliishi maisha dini ilivyotaka, kuwepo kwao duniani ilikuwa ni manufaa kwa watu wengine, ndio wakuwa salihin, watu wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na mtu kusuhubiana na watu hawa, hawa ni marafiki wazuri walioje kuwa pamoja nao. Kwa hiyo aliowaneemesha Allah ni watu waliowapa uongofu, wakaishi nao mpaka wamefariki, wamekufa kwenye uongofu huo. Mitume na watu waliowafuata mitume, watu waliokufa kwa ajili ya dini Na watu ambao kuwepo kwao duniani kulikuwa kuna maslahi kwa watu wengine, walikuwa ni watu wema. Kwa hiyo unaomba wewe mwenyewe kwa Allah, niongoze njia hiyo. Ndio maana ukisema hivyo, Allah naye huambia malaika wake, hadha liabdi, mja wangu ananiomba njia iliyonyoka, ananiomba kitu ambacho already provided, nimeshampa tayari njia iliyonyoka, anaijua huyo, nimeshamuelekeza yeye mwenyewe tu ashindwe kuipita, lakini ipo anaijua, nimeshampa, nimemuhimiza, shikilia njia hii, fata mwenendo huu. Na aliyowaneemesha Allah akawatangaza mno kwenye Qur'ani ni hawa, akasema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina minan nabiyina min dhurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'a Nuhi wa min dhurriyyati Ibrahima wa Israila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatu rrahmani kharru sujadan wa bukia. Kama unawataka watu ambao Allah kawaneemesha waige, ndo hawa. Ni katika kizazi cha Adam na ni katika kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Israil, na ni miongoni mwa watu ambao nimewapa mwongozo wangu wakaukubali, wakaupokea na kuufanyia kazi. Hadaina wajtabaina, nimewapa mwongozo wangu wakaufuata, nikawakubali kuwa hawa wameishi kwa kufuata mwongozo wangu, nimewateua kuwa hawa ndio watu wema. Kama unataka kuwa kama hao, ufanane nao. Aya nyingine zipo nyingi tu. Allah amesema ulaika alladhina hadahumullahu fabihudahu muqtadi, weye mja wangu, kama unataka mwendo wa watu wema, kawataja kwa orodha wengi, halafu mwisho akahatimisha maneno kwa kusema ulaika alladhina hadahumullahu, hao niliowataja hapo nikaweka CV zao, ndio ambao Allah kawapa uongofu wake, kawapa hidaya. Sasa na wewe unayeniomba mwongozo, fabihudahu muqtadi, iga na wewe mwenendo wa watu hawa, utakuwa uko pamoja nao. Unataka njia ya haki, ndo hii. Walioipita hiyo njia ni hawa. Sasa njia ndo hiyo, pita kama walivyopita hawa niliowaneemesha. Nimewachagua hawa, wamefaulu, wamepita vizuri. Ungana nao, wafuate, waige. Ukiliomba hili, Allah anawaambia malaika wake, hadha liabdi, maombi haya anaomba mja wangu, lakini nimeshampa tayari. Ili jambo analolitaka nimeshampa. Waliabdi masaala, mja wangu kwenye kikao hiki cha sala, chochote anachoniomba nimeshampa, nampa, anacho kapata. Sasa swala unatakiwa uwe na mazingatio, ujue thamani ya kitendo unachokifanya kwa zile dakika zako 3 au 5. Hardly umefanya vizuri, umetumia muda mrefu, utatumia dakika 10 ya swala. Unatakiwa uwe na mazingatio. Kwa hiyo Suratul Fatiha kwa mujibu wa hadithi hiyo, hii ndio imeitwa swala, ndo swala yenyewe. Lakini kwa ujumla ndiyo sura ya kwanza ya Qur'ani, inaitwa Suratul Fatiha kwa sababu ndiyo sura iliyofungua kitabu. Ni kama utangulizi. Mtungaji yoyote akitunga kitabu chake huwa anaweka mukaddima, utangulizi. Qur'ani mukaddima wake ndo sura hii yenye aya 7. Ukiisoma Suratul Fatiha umeisoma Qur'ani yote kwa ufupi. Yaliyomo kwenye sura hii ndiyo muhtasari wa mada zote utakazokutana nazo kwenye Qur'ani. Msomaji mzuri wa kitabu akisoma introduction anakuwa kishastafidi atakachokutana nacho kwenye kitabu kwa ujumla huko ndani. Hiyo ndo Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alhamdulillahi, sifa njema anastahiki kusifiwa nazo Allah. Rabbil alamina, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Arrahmani Arrahimi, mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ibada tunaelekeza kwako tu, tunakuabudu wewe tu Allah, na wewe tu ndo tunakutaka msaada. Ihdina sirata almustaqima, basi tuongoze Mola wetu njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya watu ambao an'amta alaihim, wewe Allah umeneemesha juu yao. Ghairi lmaghdubi alaihim, siyo njia ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala siyo njia ya wale waliopotea.